Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, siku ya leo tunawaletea tena, tupo katika mlolongo wa vipindi vyetu vya darasa zetu ambazo watu wengi mara nyingi tunazifuatilia kwa namna moja ama nyingine, na leo tunawaletea tena darasa zuri sana kwa siku ya leo, na hili linawafaa watu wengi kwa sababu ili jambo ambalo leo tunakwenda kulifikisha hapa, jambo ambalo watu wengi sana walinawakuta katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unalo jambo hili ambalo leo tunaenda kulizungumza, basi hii video ukiangalia, basi iangalie mpaka mwisho, wala usikate, kwa sababu utapewa sababu na utapewa kitu gani unakwenda kukifanya kutokana na swala ambalo kwamba uliokuwa nalo. Leo tunawaletea aya nne. Tunawaletea aya nne. Aya nne hizi kazi yake nini? Hizi kwa mtu ambaye anahitaji kupendwa, kuonekana, kukirimiwa. Kama hayupo atafutwe, akionekana watu wafurahi, iwe sehemu ya kazi, iwe sehemu anaifanyia biashara, iwe sehemu anayoishi, kwa mazingira yote yale. Yani mtu ukifika watu ifikia hatua watu, yani kama haupo watu wajisikia vibaya kama wewe haupo. Ifikia hatua mpaka watu wanakutafuta kama wewe haupo, jambo ambalo baadhi ya watu wengi sana huwa hawalipati. Na hili tunaingia hata katika mahusiano vile vile. Kuna watu wengine katika mahusiano yao yanakuwa na mtihani sana, yani mtu mpaka anafikia hatua anachukiwa wazi wazi kabisa. Sasa leo tunakwenda kupata solution ya jambo hili, tunakwenda kupata utatuzi wa jambo hili, nini mtu afanye ili kuondosha hali hiyo. Ndio maana leo tumekuja na hizi aya nne ambazo ni bakora, ni fimbo inakwenda kumsaidia yule ambaye mwenye hali na mazingira kama hayo. Labda kabla sijazileta hizo nne, nieleze kitu kimoja. Kwa nini nafikia hatua mpaka mtu anapata na hali kama hiyo? Kwa nini nafikia hatua mpaka mtu huchukiwa na watu kutokuonekana? Mimi leo nitakuelezea njia moja tu. Kuna kitu wanaita nuksi au upepo mbaya wa kishetani. Hizi mtu kama ikimkumba hali kama hii, basi mazingira kama hayo yanaweza kumtokea. Na hii mtu anaipata sehemu gani au anaipataje hii nuksi? Anaipataje? Mimi nitakueleza baadhi ya sababu chache sana katika sababu nyingi za kuipata, na leo nitakuelezea sababu tano tu za mtu anaipataje hii. Jambo la kwanza, hii mtu anaipata kwa ajili ya kutambuka mazindiko mabaya. Kuna baadhi ya majumba yanazindikwa mazindiko mabaya. Yale mazindiko mtu akiyakanyaga kuyaruka, basi inaweza kumkuta hali kama hiyo. Hiyo sehemu ya kwanza. Ndipo utakuta mtu amehamia katika nyumba, alikuwa anafanya vizuri, biashara nzuri, lakini tangia amehamia nyumba hiyo, basi la kila kitu kinaharibika mpaka anaamua kuhama katika hiyo nyumba. Anahama bangi mpaka kodi yake anaiacha, anaamua kuhama kabisa, lakini kila anapoenda kukaa hali ndo kama vile jana, kumbe ameizoa hapa ambapo alipoondoka. Hiyo sehemu ya kwanza, nuksi ya kwanza. Lakini ya pili inatokana na watu kuwazimana nguo. Kuwazimana nguo. Mwenzio kavaa nguo kabla hajaifua umekwenda ukachukua ukaivaa. Hii ni hatari sana, na hii sana sana upande wa kina mama wanazimana sana nguo. Mtu anaweza akaivaa katika mazingira na hali kama hiyo. Lakini sehemu ya tatu katika athari ya mwili wako, ina maana mtu anaweza akachukua nywele zako. Ndio maana hata unaponyoa nywele jitahidi sana zile nywele zinazonyolewa zizoe, nenda kazifukie. Au kwa wale wanawake ambao wana nywele ndefu wanachana mpaka zinabakia katika chanuo, zinazobakia zile zizoe, nenda kazifukie, usiziache nywele zako, ni athari yako ni mbaya sana. Mtu akichukua ile ni mtihani sana Sheikh, anaweza akafanya kitu kibaya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu au njia ya tatu ambayo mtu anaweza akawa ameivaa nuksi. Lakini njia ya nne, anaweza mtu akaitambuka barabarani. Kuna baadhi ya maeneo mmepita, mmeona kwenye mabarabara au njia panda, kuna watu wanatupa vitu, utakuta matarasimu, si mayai, kitu gani. Ukitambuka vile inakuwa mtihani. Lakini sehemu ya tano na ya mwisho tutamalizia hapo, mtu anaweza akaipata kwa ajili ya tendo la ndoa. Umemchukua mwanamke umelala naye, au mwanamke amechukua mwanamume kalala naye, kumbe yule mwanamume ana hali ile ya ugonjwa ule wa nuksi, ana hali ile ya nuksi. Kitendo cha jasho lake, mwili wako na mwili wake kukutana, tayari umeizoa ile unayo.
Ndio maana wako baadhi wanaume husema, da, mwanamke fulani bwana ukimchukua bwana mtihani sana, hali kila kitu kinabadilika. Na mwanamke naye husema hivyo hivyo, ah, mwanamume fulani ukilala naye yule mtihani sana. Inatokana na tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu anaweza akafikia hatua mpaka akawa hapendwi, akawa haonekani, akawa na nini kwa ajili hiyo. Sasa leo nakwenda kukupa solution. Kuna hizi aya tano, nitakusomea hizi aya alafu nitakueleza unazifanyaje kwa mtu mwenye mazingira kama haya, kwa mtu ambaye anahitaji kupendwa, kwa mtu ambaye haonekani, kwa mtu ambaye hatafutwi. Je, inakuwaje? Twende kwanza nikusomee hizi aya. Twende kwanza nikusomee hizi aya, na nitakusomea neno moja moja ili uweze kuziandika, kuzinukuu na kuziandika. Nataka nikusomee aya moja moja uweze kuziandika. Tuanze na ya kwanza. Na kusomea moja moja. Ya kwanza nasema wa alqaitu alaika mahabba. Wa alqaitu ilaika mahabba. Wa alqaitu alaika mahabba minni. Wa alqaitu alaika mahabba minni. Waltusnaa ala aini. Narudia tena. Wa alqaitu alaika mahabba minni. Waltusnaa ala aini. Hiyo ya kwanza. Ya pili nasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir min dhahabi walfidda. Hiyo ya pili. Narudia tena, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir min dhahabi walfidda. Hiyo ni ya pili. Ya tatu nasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Hiyo ni ya ngapi? Ya tatu. Ya nne ni hii hapa, inasema, na hii ndio kubwa katika zote hizi, hii ndio ifanyie kazi sana sana sana, nitakuelekeza unasoma mara ngapi. Inasema waqalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Narudia tena, waqalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Hizi ni aya nne ambazo zinamfanya mtu awe na apendwe, zinamfanya mtu auliziwe hivi mpaka hata katika maisha, katika mahusiano kama anakuwa na mtihani, mapenzi hayapo, dumu nazo hizi. Sasa ngoja nikupe utaratibu nikueleze hizi aya unazifanyaje, utaratibu wake kusoma unasomaje. Hizi kuanzia ile ya mwanzo, ya pili mpaka ya tatu, hizi zinasomwa mara 19 kila moja. Chukua ubani wako ama udi wako, lakini chukua udi wenye manukato mazuri. Unakaa chumbani kwako, ikiwezekana unaswali sunnatul haja, alafu unasoma hizi aya. Lakini hii ya mwisho tuliyosoma mwisho hii ya mwisho hii inasema waqalat akhruju alayhinna. Hii waqalat. Sasa hii waqalat akhruju alayhinna ina utaratibu tofauti na hizi za mwanzo. Hizi za mwanzo hizi kila moja unafanya mara 19, lakini ya mwisho hii inakwenda mara 14, mara 14, mara 14 ndio unaipiga hii mara 14, unasoma, lakini baada ya sunati alhaja. Ukimaliza hapo sasa utamaliza na sura hii utakayosoma, bi maana suratul Fatiha mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, mpaka mara tatu. Baada hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo hili watakiwa ulifanye kwa muda wa siku takriban 7. Kama hauwezi wewe kusoma, mtafute mtu, mtafute shekhe, mtafute maalim, alafu azisomee hizi aya zote kwa utaratibu huu katika maji, maji ya aina yoyote yale, yawe ya nyumbani, yawe ya kisima, yawe ya nini, lakini maji ni maji, achukue asomee, alafu atie katika chupa au katika sufuria, alafu yale maji kila siku ukienda kukoga, wachanganya maji haya, unakwenda unaogea. Utaogea kwa muda wa siku takriban saba mfululizo. Wallahi ladhim, wallahi ladhim, utaona jinsi gani mahaba ya watu wanavyokutaja, watu kukupenda. Yaani ukitokea katika jamii hiyo ya watu, ukitokea katika kundi la watu, basi watu huacha shughuli zao na kutetemeka kabisa kuangalia. Angalia hii aya ya mwisho tulioisoma hapa, ndio iko ndani ya surati Yusuf. Nabii Yusuf alayhi salam alipoambiwa toka, alipotoka Basi wale kina mama baada kumuona wakawa wanashangaa mpaka wanakata mikono yao, mpaka wanaulizana huyu binadamu au yani, wanashangaa kabisa. Kwa hiyo na wewe unakuwa katika hali na mazingira kama hayo. Inshallah, endelea kufuatilia darasa zetu inshallah, endelea kusubscribe kwa sababu kuna faida nyingi sana itakuja itapatikana mbeleni. Na kwa wale ambao wenye maswali yao, namba ya WhatsApp ya kuuliza maswali ni hii ya 0788905151. Hii ni kwa ajili kwa wale ambao wako nje ya nchi wanapenda kuuliza kwa njia ya WhatsApp, au la, unaweza kuacha comment yako hapo chini na kulike, usisahau vile vile kulike ili kujua kwamba wangapi ambao wanafuatilia hizi darasa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.